Safari yako imekuwa ndefu ndefu kidogo, ina mkono, naweza kusema ina mkono mrefu sana wa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Ni kama ulikuwa una baraka fulani hivi mpaka hivi sasa. Na safari yako kwa asilimia kubwa kabisa imekuwa Musoma.
Ndio.
Sasa hivi uko Ndanda unafanya kazi kama muuguzi.
Yes.
Uko Ndanda unaimba Cecilia. Hii imekaaje? Uko Ndanda Mtwara unaimba Cecilia Dar es Salaam.
Haki ya Mungu, ili nahisi hilo swali watu walikuwa wanasubiri sana kujua. Mtu anakuona wewe si uko kazini, hata wafanyakazi.
Kila tukio, kila
Mbona si jana nimekuona kwenye TV, mbona leo uko huko? Ni majitoleo.
Bale upo huko.
Kwa bahati nzuri Mtakatifu Cecilia sijui ameniongoza, sijui amenifuata, sielewi, sijui nitumie lugha gani. Musoma kwa Mtakatifu Cecilia Musoma.
Cecilia.
Nimefika Ndanda parokiani kwa Mtakatifu Cecilia Ndanda.
Cecilia. Ndanda.
Nimekuja Makuburi,
Kwa Mtakatifu Cecilia Makuburi.
Cecilia Makuburi. Kwa mpaka kesho ninapita kwenye Cecilia, Cecilia.
Cecilia, Cecilia, Cecilia.
Kwa ni mtakatifu ambaye nimetembea naye sana.
Na huyu ndio somo wa waimbaji wote.
Sasa mimi wakati nakuja chanzo cha kuja Makuburi ni Mwalimu Muyonga. Mwalimu Muyonga alikuja kufanya kazi Ndanda kwenye kanda ya masista wa Tutzing, masista wa misionari wa Benedictine wa Tutzing.
Kazi ya muziki.
Yes, kufanya recording.
Okay.
Tukakutana, akaniambia, nikamwambia okay, mimi ninasali pale, ninapenda kwaya za pale, huwa ninasali pale pia.
Makuburi.
Yes, akaniambia oh, karibu sana siku ukija tafuta. Huo nimesema ni mwalimu? Ndio. Okay, tunafanya recording hapa. Hauna nyimbo hata au unatunga? Nikamwambia yeye pia natunga. Nikampa wimbo wangu, nitamwimbia Bwana. Huu wimbo una mkali sana. Nawafundisha, tuna rekodi. Mbona ni kitu ambacho sikutegemea. Wewe tumekutana mara ya kwanza tu.
Nikakuamini kiasi hicho ndiye.
Basi, na unajua ni ngumu sana mtu kuamini. Akauchukua wimbo ule, akaurekodi na masista wale. Nilivyorudi likizo, kutoka kipindi hicho nikiwa mwanafunzi nimekutana naye. Nilivyorudi likizo, yes.
Ukiwa mwanafunzi wa chuo ndio.
Nimerudi likizo sasa nimekuja Dar es Salaam, nikasema nini? Mwalimu Muyonga aliniambia kwamba nifanyaje? Nimtafute. Nikampigia. Akaniambia tu leo tuna zoezi muda fulani muda fulani, njoo utusalimie. Okay, nikaenda. Nikaenda pale, nikakuta wanafanyaje? Wanafanya mazoezi. Kwanza nikashangaa kwaya za Makuburi ni kubwa nini na nini. Nimefika, Muyonga, huyu ni mwalimu huyu, mpeni kopi kabisa afundishe.
Akasema hivi.
Nishangaa sasa kwaya zingine hizi ukifika kwaya kubwa wanakuangalia tu mpaka ujulikane ni mwalimu wa kuamini, upewe kopi ufundishe.
Wanakuangalia tu mpaka baadaye uje ujitambulishe.
Lakini kwa Mwalimu Muyonga ilikuwa ni, na imekuwa jadi ya kwaya Mtakatifu Cecilia Makuburi.
Tofauti.
Yaani wako open minded sana. Anafika mtu ni mwalimu, wanakupa nafasi. Na nataka nijaribu, wanakupa nafasi. Kwa nimefika nikapewa kopi, nikafundisha sauti ya kwanza. Mimi moyoni mwangu anasema fanya kitu kwa utimilifu wake. Nikafanya kwa utimilifu siku hiyo. Nikawashika sauti ya kwanza, nikawanoa sauti. Wameunganisha siku hiyo. Nakumbuka Mwalimu Majigi akasema, leo sauti ya kwanza mnajidai bana. Leo mnajidai kisa mna mwalimu mpya.
Akawatania.
Mmefanya vizuri kwa sababu mna mwalimu mpya. Nimetoka pale wakaanza, mimi nilienda tu kusalimia. Lakini basi nikaanza kuvutiwa. Kesho tena tuna zoezi, mwalimu utakuja utusaidie. Yaani umetufundisha vizuri sana. Nikajikuta zoezi tena nikajiunga na kwaya.
Na wewe unaanza kupenda sasa.
Yes. Yes. Kwa hiyo nikafika nikafundisha, nikakabidhiwa, nikaingizwa kwenye group la walimu, nikaambiwa tunaukabidhi sauti ya kwanza ni yako.
Ah, ni ya kwako.
Kwa hiyo wafundishe. Okay, nikafundisha. Ya, kwa hiyo nikajiunga na Mtakatifu Cecilia Makuburi. Sasa ukija kwa nini huku nipo? Kuna mtu mmoja wewe kunitania, wewe utakuwa kama Francis, unaonekana.
Mtakatifu. Unaonekana kote kote.
Utume wetu unahitaji kujitoa sana.
Sana sana.
Kwa muda mwingine nikiwa Ndanda, mfano labda kuna event inanilazimu nitumie off zangu za kazini, nichomoke labda namaliza kazi saa 8 leo, saa 10 nipande gari, saa alfajiri, mfano wakati tunarekodi Mkatoliki, nimefanya kazi mpaka saa 12 jioni, saa 1:30, saa 3 nikaingia kwenye gari, nikasafiri usiku mzima, Alfajiri nikaingia, saa 3 nikaingia studio, nikafanya studio session mpaka saa 12. Saa 1 nikapanda gari, nikarudi, nikafika Ndanda alfajiri saa 11, nikaoga saa 12 kazini.
Ukarudi. Ukaingia kazini. Unaachaje kubarikiwa sasa?
Kwa hiyo ni maisha yangu ya hivyo.
Hongera sana.
Yaani ikitokea kuna event, labda tuna tamasha, nitamwomba bosi wangu. Bosi wangu anaitwa Amanda, bosi wa Odi. Nitamwambia, I say boss, nina bahati nzuri ananielewa na ananitania.
Anaelewa, ndio.
Wewe kaka wa makuburi bana. Akitaka kupanga ratiba ya kazini, ameshazoea, ataniuliza, una ratiba huko usije ukatusumbua.
Una ratiba huko?
Niambie ninayo. Nilijua tu, sasa mbona ulikuwa usemi? Kwa hiyo nitaambia tarehe fulani mpaka tarehe fulani ninataka kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo atapanga ratiba kiasi kwamba nitamwambia mimi niko tayari kuingia hata kazini siku 4 mfululizo au siku 5, siku 6 bila kupumzika. Nipate siku 5 za mapumziko niende nikafanye utume, kwa sababu naamini haziendi bure. Kwa hiyo nimefanya hivyo. Watu wanadhani labda nikienda hivi makuburi labda wanakupa labda hela njoo huko, lakini no, ni kitu ambacho napenda.
Wanakulipa ni majitoleo.
Ni sehemu ya, yani kama mtu anavyopanda alivyo na starehe zake zingine. Sasa mimi kwangu kwaya ni starehe yangu.
Kwaya.
Kwa hiyo sionagi shida kupoteza nauli, fedha kwa ajili ya kusafiri kwa ajili ya kwaya. Kwa hiyo ni sehemu ya familia yangu na najaribu kuinvest kwa sababu ni kitu pekee Mungu amenipa. Kwa hiyo inabidi nikipalilie, nikiinvest. Kwa hiyo sionagi shida mimi kwenye, ukiniambia tuna recording, tuna kitu fulani, sioni shida kujiiba off yangu yote, nikaja nikarudi nikaingia kazini.
Kwako haikusumbui kabisa kabisa.
Hainisumbui kabisa. Hainisumbui kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana Emil.